Mkoa wa Geita watu wameingia katika akbarul kabair, yani wamekadhana kwamba eti ukipata kichwa cha mtu mwenye ualbino au ukapata kidole au ukapata sikio au ukapata sehemu za siri eti utakuwa umefanikiwa kimaisha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba. Lakini sio hivyo tu, mwaka 2011 mkoa wa Sumbawanga kuna mwanamama alijifungua mtoto mwenye ualbino alafu akamtumbukiza chooni. Aliposhikiliwa mwanamama huyu, alipoulizwa kwa nini umefanya hili jambo, alisema kwamba huyu mtoto kwanza baba yake amemkataa, anasema si mwanawe na wala si damu yake, ameleta mkosi katika familia. Alichokifanya akaona bora mtie chooni. Lakini tarehe 23 mwezi wa kwanza 2017, kama mtakumbuka vizuri, mkoani Mbeya hapa jirani, walikamatwa watu wanalifukua kaburi la mtu mwenye ualbino, alafu wakachukua viungo wanataka kupeleka wanakokujua wao. Lakini hesabuni miezi mitatu kutoka leo, huu ni mwezi wa ngapi? Hesabu miezi mitatu nyuma, mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati, ameuliwa mtu mwenye ualbino pale, alafu amekata sehemu za siri, alafu yeye mwenyewe akamtupa porini. Sisi wakati tunatoka Singida tunafika pale, tuliambiwa hata kulala msilale hapa, huu mji umeingiliwa, ikiwezekana nendeni mkalalie Arusha. Waislamu tunajiuliza, kwani nyinyi hapa ni kina nani? Alafu na sisi ni kina nani? Ukija katika mpango wa Allah tabaraka wa taala na kuwaumba viumbe, sisi wote hapa ni binadamu. Tofauti yetu ni hii ngozi. Mwenyezi Mungu kaumba Waarabu, Mwenyezi Mungu kaumba Wazungu, Mwenyezi Mungu kaumba Wahindi, Mwenyezi Mungu kaumba Wachina na Waswahili kama sisi. Ndani ya hawa wote maalbino wapo, mpaka wanyama maalbino wapo. Kasomeni sayansi, ukienda utakuta ng'ombe albino wapo, mbuzi albino wapo, kondoo albino wapo, mpaka paka maalbino wapo. Lakini hebu njooni huku kwa watu, mbona Waarabu hamwanyanyapai wala hawauliwi na wala hawakatiliwi? Mbona wazungu hamwanyanyapai? Mbona Wahindi hawanyanyapaliwi wala hawauliwi? Lakini ukija katika jamii hii shekhe, inanyanyapaliwa, watu wanaikatili, watu wanaifanyia kila aina ya maajabu. Kwani tatizo ni nini? Utakuta ni imani za kishirikina. Alafu isitoshe, unakwenda sehemu unakuta mpaka viongozi wa dini shekhe wanakunyanyapaa. Kiongozi wa dini ambaye wewe unamtegemea asimame katika hii mimbari ya Mtume Muhammad, asimame hapa aeleze kwamba jamani, ukatili haufai, unyanyapaa haufai, watu tuishi kwa amani, tuishi kwa kupendana, tuishi kwa kushirikiana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unakuta shekhe kiongozi anakunyanyapaa. Nitakupeni mfano. Tulienda Tanga mwezi uliokwisha, tumezunguka misikiti 48 kutoa hii elimu, na wenzetu wamezunguka katika maeneo yao ya ibada. Sisi msikiti wa kwanza kwenda kuomba nafasi kama hii tulioiomba hapa, msikiti wa kwanza kabisa kwenda kuomba nafasi, imamu alituangalia hivi, alafu akasema, nyie mazeruzeru mtazungumza nini? Au mmetumwa nyinyi? Kwanza nyinyi mna elimu nyinyi? Inna lillahi. Waislamu, huu ni msiba. Nyie mazeruzeru mtazungumza nini? Mna elimu nyinyi au mmetumwa? Sasa jiulize, kama imamu kasema hivi hivi, hao waumini huku mtasemaje? Ina maana na waumini nao wakati mwingine watakuwa na mashaka. Sasa tukajiuliza kwamba imamu mbona katufanya hivi? Lakini maalbino mashehe wenye elimu wapo, wana CV za ajabu, wana digirii, wapo wenye elimu kubwa, lakini wanakosa kazi katika mashirika, wanakosa kazi katika makampuni, wanakosa kazi katika mataasisi kwa sababu ya kunyanyapaliwa. Tunaonekana kila siku sisi ni watu wa kusaidiwa, lakini sio watu wa kusaidia. Lakini wenye elimu wapo. Nitakupeni mfano. Mimi niliyesimama hapa, pamoja na udogo wangu unaoniona nao hapa, lakini shekhe ni imamu mkuu wa Masjid Al-Faruqi Kiwalani, Dar es Salaam. Ukifika Al-Faruqi Kiwalani au Markaz, kwa watu wanaoijua Markaz, nyuma ya Markaz kuna msikiti unaitwa Al-Faruqi, imamu wake ndio mimi. Lakini isitoshe, pamoja na udhaifu huu unaoniona nao hapa, wakati mwingine hata macho haya shekhe kuona mtihani, lakini Allah amejalia katika kifua hiki kuna juzuu 30, msahafu mzima uko hapa.
Fikiria jinsi msahafu ulipokuwa tabu kuhifadhi, lakini Shekhe Allah kanijalia mimi msahafu uko kwenye kifua changu. Lakini isitoshe ni mwalimu mzuri wa kompyuta unaoijua wewe kwa programu ya kusomea, labda Allah hajanifunulia katika hichi kitu. Alafu katika wale viongozi wanaounda amani Tanzania, wale katika lile jopo la amani Tanzania mkoa wa Dar es Salaam, na mimi ni miongoni mwao. Alafu nakutana na imamu mwenzako, kiongozi mwenzako, anakuambia wewe mzee utasema nini wewe? Hajui wewe ni nani, umetoka wapi, unataka kusema nini? Yaani anakuchukulia kama vile ni mtu wa ajabu. Sasa Waislamu tunawaambia, nendeni kaiambieni jamii, msitunyanyapae, watu wasitukatili, watu wasitu, yaani mkituona tuoneni kama binadamu wengine. Tuna haki ya kuishi kama mnavyoishi nyinyi, na tuna haki zote ambazo Allah tabaraka wa taala amewawekea waja wake. Mashaka imefika pahala, yani hata unapita sehemu kumsalimia mtu hivi ni shida. Shaka hata kumpa mtu salamu hivi, salamu alaikum, unaogopa, unahisi kwamba huyu anaweza akaondoka na mimi. Yaani unaogopa, unasema yani hata ile kumpa mtu mkono. Alafu kuna kauli mbaya imezagaa mtaani, akipita mtu mwenye ualbino kama hivi, unasikia mtu anaita dili huyo, dili huyo. Hamjawahi kusikia maneno? Waislamu kwenu ni mageni. Mtu asema dili huyo, dili huyo. Dili maana yake ni kitu cha thamani chenye kuuzika, kwa maana unaweza ukamkamata mtu mwenye ualbino ukamuuza pahala popote, watu wakamnunua wakamfanya chochote. Hiyo ndio maana ya dili. Sasa tuangalieni hata hizi lugha, wakati mwingine tunatoka katika mapokeo na tunafanya watu wasiishi kwa amani. Kwa hiyo tunapita kuhamasisha upendo, tushirikiane, tusaidiane. Mnapotuona tuonane kama watu wengine. Tuna haki zote ambazo Allah tabaraka wa taala amewajalia waja wake. Lakini sio hivyo tu, tunapita kutoa elimu ya hii ngozi, na hapa kila mmoja anatakiwa afahamu vizuri, maana unaweza ukamwona mtu anapita tu huko hujui anapitia shida gani. Masheke, hii ngozi ni ya gharama. Hii ngozi unavyoiona haitaki shida. Ngozi hii haitaki misukosuko. Ngozi hii haitaki vumbi. Ngozi hii haitaki jua kama hili unaloliona hapo linawaka. Ili jua kaliumba Allah, lakini kwenye hii ngozi ni changamoto. Ndio maana unapotuona tunavaa yale mapama makubwa yale kwa ajili ya kujizuia na jua lisituchome, au shati za mikono mirefu, lengo jua lisifanye nini? Lisituunguze, kwa sababu ngozi hii sheke ikipigwa na jua, ikipata kidonda, ikipata kipele, ikipata kijipu, sheke kupona ni mtihani, inapelekea gonjwa la saratani ya ngozi ambalo linaitwa kansa. Mwenyezi Mungu atuepushe na gonjwa hili. Hili ni gonjwa hatari. Maalbino wengi wanaugua kansa. Tembeleeni mahospitalini, ni ibada. Njooni kule Dar es Salaam, Ocean Road, makao makuu yetu ilipo. Njooni pale, hospitali ya kansa iko pale. Njooni muone watu wanapoteseka. Nendeni Muhimbili, nendeni KCMC Moshi, kaangalieni watu wanapoumia. Shekhe, ningekuonyesheni picha hapa, lakini Mtume swalla sallam ametukataza wakati mwingine kuonyesha picha ni fedheha, ni aibu, ila tunatembea nazo kama ushahidi, lakini picha ziko pale. Kuna watu hii midomo yote imelika, wa chini na wa juu huo haupo, yaani aliyobakia haya meno tu yananing'inia hivi kwa ajili ya saratani, lakini chini na juu hamna kitu. Lakini sio hivyo tu, kuna wengine haya macho yote yanatoa wadudu, wallahi maji meupe, maji ya njano yanatiririka huko, yaani hawaoni kabisa, macho yote yamelika kwa ajili ya saratani. Lakini kuna wengine vidole hivi hata pa miguu hawana, au mashavu haya yote yamebabuka kwa jua tayari, humu kote kushaoza. Sasa na hii ngozi mashake jinsi ilivyo, haitumii mafuta haya unayoyajua wewe, Baby Care, sijui Body Relax, hapana, au sabuni unayojua wewe. Unaweza ukaogea sabuni ya Kigoma shaka ukakuta unawashwa hii ngozi ilivyo, au mafuta ukapaka haya mgando ukakuta ndio unazidisha mtu kuumia. Kuna mafuta maalum kama haya unayoyaona hapa. Hii rosheni hii inauzwa shilingi 37,000. Rosheni hii na udogo wake. Na hii rosheni shekhe, na kuzungusha Iringa kote hapa tembea, ukiikuta ni feki, labda uende Muhimbili au nenda KCMC au nenda Ocean Road ndio utaipata original yake, lakini ukiikuta dispensary vidogodogo hivi ujue ni feki. Rosheni hii inauzwa 37,000 na hii rosheni ni ya mchana tu.
Ambayo ndio unataka kutoka uende kazini, au mwanafunzi anataka kwenda shule mwenye ualbino anatakiwa apake rosheni kama hii. Lengo ni kupooza makali ya jua. Lakini kuna rosheni ya usiku ambayo ndio jua sasa limeshakupiga, lakini ngozi hii ina tabia, ikipigwa na jua inakuwa nyekundu, halafu inauma kama mtu kaungua na moto. Siku hiyo kama umeungua mdomo huu, wallahi hata kula uwezi. Shekhe, ngozi inauma hatari. Sasa rosheni yake ya usiku ya kupooza yale makali maumivu inauzwa 60,000. Ukiunganisha hapa unapata 97, laki kasoro 3,000. Waislamu ni waulizeni, albino mwenye hali ngumu kama mimi ana uwezo wa kuishi? Tujibu kwa pamoja, ana uwezo wa kuishi? Hawezi, kwa sababu hali ni ngumu, mafuta ni bei. Ndio maana mnakuta wengine huko mtaani wana vile vidotidoti vyeusi vile, unakuta wana vidude dude dude vimejaa huko, vile sio kama kazaliwa navyo. Albino akizaliwa anakuwa msafi kama hapa, vile vinatokana na kupigwa na jua, yani jua lishampiga ngozi inakuwa ngumu, inaanza kutoka vile vidude, vinaota vinaota vinaota, mwisho wa siku vinajaa humu mote, anakuja kupata saratani. Pale Tanga tuliletewa mtoto. Mtoto huyu baba yake ni mtu wa Kigoma. Kwanza baba yake kamkataa, sema mimi sio mwanangu, kamwachia mama mtu ndo analea. Katuletea pale mtoto shekhe, kansa imempiga shingoni humu. Kila kitu kwenye shingo unaona, kila kitu kilichokuwa humu unaona. Alikuwa anavuja maji humu mpaka madaktari walikuwa wanakata nyama za huku hivi, alafu anabandika hapa. Lengo ni kuziba haya magepu yasionekane. Ule mtoto amefariki mwezi wa 12. Sasa hebu fikiria mateso tunayoyapitia. Mkiwaona huko wakati mwingine wanatembea hivi nguo fupi, waambieni, waoneeni huruma, waambieni kwamba jamani, si tulisoma, tuliambiwa mkitembea hivi mnaumia, vaeni nguo za mikono mirefu au vaeni makofia yale, msipigwe na jua, kwa sababu mwisho wake ni hasara. Sasa sisi tunapita kutoa elimu tena nchi nzima kwa kibali cha serikali, kokote tunakwenda, na mtu yoyote atakayetunyanyasa tuna haki ya kumshtaki, kama yule imamu alivyotuambia, wewe Zeruzeru utasema nini? Shekhe, tulimchukulia tu kama binadamu, lakini kama tungeliamua kumpeleka mahakamani miaka 30 kwa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakwenda ndani. Kwa hiyo haya maneno tuwe tunayaangalia. Albino ni sehemu ya maisha tu. Mimi unavyoniona hapa, baba yangu ni mweusi, mama yangu ni mweusi, mke wangu ni mweusi, mtoto wangu ni mweusi, mimi mwenyewe peke yangu ndo albino. Huyu ni nani? Ni Allah ndo aliye kadari hivyo. Sasa wewe ukichukulia tu kwamba hawa watu kama ni mkosi, Waislamu unatukosea. Tunapita na haya mabango. Sheikh, naomba hilo bango. Kwa wale wanaoangaliaga mipira sana sana inayochezagwa Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam, uwanja wa Taifa, mimi kwenu sio mgeni. Au kama mnaangalia Azam TV, mimi kwenu sio mgeni. Tunapitaga na haya mabango mule kwenye safu za uwanja. Haya mabango yameandikwa, ndugu Mtanzania mzalendo, Mtanzania mzalendo mwenye imani, unaombwa kuchangia maalbino kwa ajili ya saratani ya ngozi. Toa kwa imani na upendo, Mwenyezi Mungu atakulipa. Haya mabango utakuta hata Wakristo wanatembea nayo makanisani, sisi Waislamu tunatembea nayo misikitini au kwenye asasi za kiraia, kwenye viwanja vya mipira. Na mashehe tunakutana na changamoto. Unaweza ukaenda uwanjani shekhe, unatembea na bango nalionyesha hivi, ukute watu wamefungwa. Wallahi matusi utakayoambulia Mungu ndo ajuae. Yaani shekhe, utapigwa matusi siku hiyo, toa bango lako, mtu afikirie hata kile unachokifikisha. Lakini lengo ni kuwasaidia wenzetu waliokuwa hospitalini. Sisi hapa ndio afadhali. Sasa hawa watasaidiwa na nani? Serikali ikatupa kibali cha kutembea nchi nzima. Tumetoka juzi Tanga, tumeingia Morogoro, tumekaa siku 3 pale Morogoro. Jana usiku ndo tumeingia hapa, na huu ni msikiti wa pili. Mchana tulikuwa pale msikiti wa sokoni pale, tulikuwa pale na alhamdulillah wakatupa tena ruksa ya kesho kwenda kuzungumza dhuhuri, la asiri ndio tumekuja hapa. Sisi hatupiti kuomba michango misikitini, hatuko hivyo na wala hatujaruhusiwa hivyo, ila tunapita kuwatafuta wadau, kwa sababu haya maeneo ya imani ndio wadau wanapopatikana.
Ila kama mtu akisema mimi nina sadaka yangu kwa ajili ya walemavu wa ngozi nataka niwasaidie, wallahi tunapokea na wala hatukatai, na inafika pahala husika. Namba hizo hapo, ukitaka kutuma, unataka kupiga simu uje, ruksa muda wote, saa yoyote. Ukituchangia tutashukuru. Mwisho, hili jambo linawahusu wazalendo na wenye imani. Wewe kama si mzalendo achana nalo, ila ujumbe wetu uchukue kaufikishe huko. Lakini kama mzalendo mwenye imani basi linakuhusu. Inshallah, niwashukuru sana viongozi wa msikiti huu. Kwanza imamu hatukukutana naye, au sio shekhe? Lakini tulizungumza na katibu wa wilaya. Likunjue shekhe, watu wanachukua namba, liweke hapo. Katibu ndio aloturuhusu tuje hapa. Kwa hivyo kwa kutupokea kwenu, ingawa imamu hayupo, na waumini kwa utulivu wenu kwa kunisikiliza, inshallah Mwenyezi Mungu akujalieni kila la heri, awafanyie wepesi katika majambo yenu. Mwenyezi Mungu atie nuru katika hichi kituo. Ndio mtuombee sisi dua sana, kwa sababu tunakutana na mengi mengi, tunakutana nayo, tunapita kwenye shida. Nitakupeni mfano hapa wanapokaa Wakuria panaitwaje? Musoma, si ndio? Tumeenda Musoma shekhe sisi, mimi nimeenda saluni kunyoa. Jamaa sija alikuwa anazungumza masihara, ananinyoa na mashine hivi. Alafu anasema unajua hizi nywele zako sisi tulikuwa tunazitafuta hizi. Ile dili sana. Nikasema kumbe sasa hapa nimekwisha. Anaweza akawa ananyoa nywele au kumbe ana kisu pembeni. Wallahi niliingia hofu kwa sababu maneno huumba. Sasa wakati mwingine tunatembea kwa shida, kwa mtuonee huruma, lakini vile vile mtuombee.